Habari za asubuhi msikilizaji, ikiwa ni siku ya 9 ya Januari 2025, bila shaka umeamka salama na uko poa. Rejea tena kupitisha katika baadhi ya vichwa vya habari vya magazeti haya ya tarehe 9 Januari 2025. Nikianza na gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, msikilizaji, ambalo limesheheni habari kadha wa kadha katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kwamba Mbowe na Lissu wageuziwa kibao. Mbowe na Tundu Lissu wageuziwa kibao. Mgombea wenyekiti adai wamevunja katiba. Mgombea wenyekiti adai wamevunja katiba. Habari hii ipo ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine, aliyemvulia mchumba sare za JWTZ jela miezi 6. Habari ipo ukurasa wa 3 msikilizaji. Lakini habari nyingine ambayo ni kubwa katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii ni Rais Samia atangaza marufuku Division 4 na 0 za Mkera. Rais Samia atangaza marufuku Division 4 na 0 za Mkera. Habari ipo ukurasa wa pili. Lakini pia katika habari picha anaonekana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa ameshikilia kitabu, lakini pia yupo katikati mwa wanafunzi wawili ambao wamevalia sare za shule. Lakini habari nyingine ni ACT Wazalendo yaja na tathmini ya mwaka 2024 iliyojaa lawama utekaji. ACT Wazalendo yaja na tathmini ya 2024 iliyojaa lawama utekaji. Adaiwa kumuua mwanawe kisa kutomrudishia chenji ya shilingi 9,000 kununua chapati. Adaiwa kumuua mwanawe kisa kutomrudishia chenji ya shilingi 9,000 kununua chapati. Habari ipo ukurasa wa 7 msikilizaji. Lakini pia TEHAMA kupunguza msongamano wa mahesabu gerezani. TEHAMA kupunguza msongamano wa mahesabu gerezani. Habari ipo ukurasa wa 8 msikilizaji. Kama unahitaji kupata habari zote hizo, unaweza ukachukua nakala yako ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ukazipata kwa undani zaidi. Lakini pia msikilizaji, nalikamata gazeti hili la Ama Afya na Mazingira ambalo limesheheni habari hizi hapa. Msomi wa Kiafrika na mwanafunzi wa PhD aliyebuni tiba ya kisukari kwa kutumia mwanga. Habari ipo ukurasa wa 12. Lakini msikilizaji, safari ya Daktari Samia kusambaza huduma dharura hospitali iliyookoa nusu ya vifo. Safari ya Daktari Samia kusambaza huduma dharura hospitali iliyookoa nusu vifo. Na katika habari picha zinaonekana zile yale magari ya ambulance yakiwa yamepanga msafara mbele ya hospitali ya Emergency Medical Dispensaries. Na hizo ndo habari ambazo zimesheheni katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Ama. Msikilizaji, usiondoke kando ya redio yako, na likamata pia gazeti la Zanzibar Leo. Nikianza na habari hii hapa Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi wameandika hivi: Daktari Mwinyi, wenye majengo kando ya barabara walipwe fidia. Daktari Mwinyi, wenye majengo kando ya barabara walipwe fidia. Habari ipo ukurasa wa pili. Lakini pia katika habari picha anaonekana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi akiwa na kata utepe wa kuzindua barabara ya Micheweni. Na achana na habari hiyo msikilizaji, habari nyingine ni Daktari Samia azindua skuli ya michepuo. Habari ipo ukurasa wa pili. Daktari Samia azindua skuli ya michepuo. Habari hii ipo ukurasa wa pili. Lakini katika habari picha anaonekana Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa anazungumza na wanafunzi wa skuli hiyo ambayo na amesema kwamba au amependekeza kwamba skuli hiyo iitwe Balozi Seif ya Ali Idi iliyoko kule Zanzibar. Na msikilizaji, baada ya kupitisha katika habari hizo za ambazo zimeonekana mbele ya kurasa za mbele za magazeti haya, basi twende moja kwa moja katika habari za michezo. Pande kurasa za nyuma za magazeti haya wameandika nini kuhusiana na michezo? Wanangu wa kabumbu, unaweza ukatega sikio ukasikia ni nini ambacho kitajiri au nini ambacho kinaendelea katika huko viwanjani, kutakuwa na nini. Nikianza na gazeti